Kwa muda sasa, serikali za kaunti zimekuwa zikikopa pesa kutoka kwa benki wakati mgao wa fedha kutoka kwa serikali unapochelewa, hatua ambayo imegharimu kaunti hizo pakubwa kifedha. Baraza la pamoja la kiserikali kuhusu bajeti na masuala ya kiuchumi limeamua kuwa hazina kuu itakuwa ikitoa mikopo kwa serikali za kaunti badala ya kaunti hizo kuchukua mikopo ya benki yenye viwango vya juu vya riba.
We all agree that now IFMIS is working well, and that is very important for all of us, and that we should progressively transit fully to working on the IFMIS platform for all our transactions so that we can improve the levels of accountability.
Wakati huo huo, maajenti wa kushughulikia mizigo bandarini wametoa makataa ya siku 7 kwa halmashauri ya ukusanyaji mapato nchini KRA kuwapa leseni mpya za kila mwaka, la sivyo watagoma. Wanadai kuwa halmashauri hiyo inashirikiana na wanachama wa chama cha wenye mabohari kupunguza idadi ya maajenti hao kutoka 2,200 hadi 200 na kutoa kipaumbele kwa maajenti wa kigeni.
If KRA believes that they have issues with the clearing agents, then they have to come out clearly and have clear parameters of what they want to achieve. We are only ready to work with them. And number two, we also realize that everybody is talking about vetting, vetting, vetting. This group has resolved. His Excellency the President mentioned at some point that can we have the KRA and all its employees being vetted. In other words, he talked about a lifestyle audit.
Kwingineko, zaidi ya wakulima 200,000 wa nafaka katika eneo la Afrika Mashariki wanatarajiwa kunufaika na mashine za ukulima za bei nafuu kufuatia maafikiano kati ya Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki na kampuni ya kukodesha magari na vifaa ya Quick Bank. Mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Gerald Masila alisema hatua hiyo itawasaidia wakulima kuimarisha shughuli zao kwa kutumia mashine hizo na kuongeza uzalishaji wa chakula nchini.
Finance access to be able to get equipment, to be able to get mechanization of the farms, to be able to get equipment for post-harvest handling and even equipment for processing for those that might wish.
Hatimaye, serikali ya kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na washirika wake wa kimaendeleo inajenga mabwawa zaidi ya maji katika sehemu hiyo katika juhudi ya kuwanusuru wafugaji. Miongoni mwa mabwawa hayo ni bwawa lipya lenye uwezo wa kuhifadhi kubiki mita 6,000 za maji huko Ilonamen Mashuru kuwahudumia wafugaji 5,000.
Tunaenda huko Sarunoto ku launch dam na saa hii tunapitia mahali inaitwa Ndonyenge. Ni kazi mingi na tunafurahia. Hii ni kutupatia tumaini ya maisha tu, ni kutupatia tumaini ya maisha bora zaidi kuliko ile tumekuwa nayo.